Kocha Zuberi Mkalaboko, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uko vizuri kabisa?
Niko salama salmini.
Kocha bwana, tuelekee kwenye michezo. Tuliwatazama Young Africans katika mchezo wa dabi iliyopita ambao wamepoteza, lakini kuna dabi nyingine ambayo inachezwa siku ya Jumapili. Simba walipata ushindi, wanaenda na confidence ya kutosha kwenye mchezo huo. Unawatazamaje Simba na Young Africans ambao wamepoteza mchezo ambao Young Africans na Simba wana uhitaji zaidi kwa ajili ya mazingira mazuri ya ubingwa wa NBC Premier League?
Simba walishinda kwa ufundi, kwa mbinu sio ufundi kwenye ule mchezo. Kwa maana tukiutazama mchezo wote ule na hivyo ambavyo tunataraji kuona mchezo ujao, kwa sababu Young Africans ni kama gari tu iliyopata pancha, sio mwisho wa safari. Safari inaweza ikaendelea katika muktadha mwingine. Kwa nini? Kwa sababu moja, kwenye ule mchezo makosa yaliyosababisha Young Africans wakaadhibiwa na Simba yalikuwa ni makosa ya hesabu za mbinu kukabili mchezo, namna ambavyo waliathiriwa na mabadiliko yao ya timu kucheza, hawakusoma mchezo unataka nini. Ndio kikosi cha Yanga naona kilileta shida hapo, kwa sababu mechi ile ilikuwa inahitaji sana timu ambayo inaweza ka control pressure. Bahati mbaya Yanga wakafanya mabadiliko kama wana control pressure, wao wakawa wanaendelea kupambana kuingiza washambuliaji, wakati ukiangalia utawala wa mchezo kwa asilimia haukuwa mkubwa kwao. Ilikuwa karibu wanafanana fanana mapambano. Simba walibahatika na hilo, na sio walibahatika, iliwaletea faida hiyo, kwa sababu wakati Yanga wanaendelea kuangalia kuongeza washambuliaji, Simba wakawa wanaongeza viungo wa kubalance team. Matokeo ni kama Simba alijipanga, iwe penalty atashukuru Mungu, na kama atashinda uwanjani atashukuru Mungu. Yanga ni kama alitaka kumaliza mechi ndani ya dakika 90. Ndio maana anaingia Depu, kuongeza washambuliaji wawili, tafsiri yake ni kama wamecontrol mechi, lakini uhalisia mechi haikuwa hivyo. Ndio maana nikasema katika mchezo ule Simba walibebwa na mbinu zaidi. Sasa nini ambacho nakitazama kwenye mchezo ujao utakuwa mgumu tena, kwa sababu moja, Yanga wanafahamu mechi iliyopita walikuwa wanamfukuza kuku kwenye kichaka cha miba, wakijua atamkamata, bahati mbaya kuku anapaa, kuku akapaa kwenye kichaka cha miba. Maana yake hesabu yao ya kuwakabili Simba ilikuwa mbaya kwenye hesabu ya kucheza, na nafikiri kocha Pedro sasa hivi atakuwa amesikia na anaona, na watu wamemwambia. Moja kitu ambacho alikosea, sio hawana wachezaji wenye quality ya kucheza na Simba, hawakuwa na hesabu nzuri ya kucheza dhidi ya Simba, na pia wanafahamu Simba atakuwa aggressive sana kupitia matokeo waliyopata. Kwa wao lazima wafanye kitu mara mbili ya Simba ili kuhakikisha mchezo huu wanashinda au sare, kwa sababu wakifungwa ni hatari sana. Wakipata sare ina faida kiasi na kushinda ni bora zaidi. Kwa hiyo ni mchezo ambao unabadilisha rhythm kabisa na mahitaji ya mechi, na pia watafahamu ubora wao uko wapi. Shida ya Young Africans ambayo wengi hawaioni, Young Africans wana uwezo wa kufanya sana counter pressing, lakini haifanyiki muda wote wa mchezo. Counter pressing wanatengeneza shinikizo kwenye midfield, wanatengeneza shinikizo kwenye offensive, wanatengeneza shinikizo kwenye defensive, lakini ile kasi yao ya matukio haina mzani mzuri ndani ya dakika zote 90 za mchezo, kitu ambacho kama kuna timu inaweza ikajua namna wanavyocheza, nafikiri ndio kocha Steve Barker aliona kwamba hawa wanavyocheza tusije na hesabu ya kupambana nao kwa uwiano muda wote, watatubana kweli. Na utaona kipindi cha kwanza walikuwa wao kwenye ubora, shida ilikuwa ni ubunifu tu wa kutengeneza nafasi kwa namna ambavyo Simba walikuwa wanazuia. Lakini faida nyingine ambayo wao wanaikosa ni kwamba baada ya kufanya hivyo, wastani wa ubora wa wachezaji wao kwenye kufanya hiyo, ile pesi inapungua, namna ambavyo wanakuwa compact na kucover unit, pesi inapungua kwa sababu watu wanachoka. Staili hiyo ya kucheza inahitaji wachezaji ambao umewajaza, umewafanyia loading za kutosha. Hawa hawakucheza kwa hizo loading kwa sababu mfumo wa kucheza wa kocha wao ni mtu ambaye anafanya defensive pressing, kwamba akugande kwenye eneo lake la ulinzi kisha akushambulie kwenye nafasi zinazoacha Pedro. Sasa hivi analazimisha akubane kwenye eneo lako, lakini sasa ile kasi ambayo inatumika kukubana kwenye eneo lako wakati mwingine inakupa ugumu. Ugumu unakuja pale watu ambako wanashindwa kuendana na ile kasi. Sasa ndio wapinzani wakiwa wazuri wananyanyuka. Kwa mfano kilichowanyanyua Simba ni kwamba kipindi cha kwanza chote waliteseka, tuliona, lakini baadaye wakawa wanarudi kwa sababu Yanga walishindwa kuitengenezea team balance kwa maana squad selection yao. Sasa hiyo ndio kitu ambacho nakiona kwenye mchezo huu kitabadilika, kwa sababu kuiapproach game hii hawezi kuiapproach kama game waliocheza kule Zanzibar. Kwa bahati mbaya mchezo huu approach yake tofauti kwa timu zote mbili. Na hapa ndio tutataka kujua daraja la coach Steve Barker na Pedro. Hiki ndio kipimo cha nani ana ufanisi. Barker na Pedro, nani ana ufanisi ni Jumapili. Kwa nini? Kwa sababu moja, mapungufu aliyotuonyesha Pedro tunataka tumuone anasahihisha, na ubora aliyoonyesha Barker ataendelea zaidi, na ndio eneo ambalo la kupima uwezo wa coach, kwa sababu kitu pekee ambacho kilitofautisha ule mchezo ni mbinu tu za mwalimu katika kukabili mchezo, wala hakukuwa na ufundi mkubwa umetofautiana, mbinu za kukabili mchezo, mbinu za kukabili mchezo. Na utaona Young Africans Kwenye mechi za hivi karibuni, mechi zao nyingi kipindi cha pili, hata mechi ya Pamba walishambuliwa sana kipindi cha pili. Mechi ya Azam kipindi cha pili wanashambuliwa sana, kwa sababu staili yao ya kucheza, wasipomaliza mechi kipindi cha kwanza inawapa tabu kipindi cha pili. Kwa nini? Kwa sababu moja, wao wanakosa squad balance, mzani mzuri wa timu, na hili tumelisema takriban msimu mzima. Yanga safari hii ndio mtu akikaa benchi unaanza kupata wasiwasi, itakuwaje sasa hii sasa itakuwaje? Kwa sababu ukiangalia kule kuna Duke, kuna Dube, kuna Depu, lakini nje hapo hakuna mchezaji akuna kufurahisha akikaa nje kule kwenye substitution, unaona sasa kuna nani? Shehani nani? Nani? Wakuta unacheza cheza kama waoga hawa. Wakiingia wanacheza kama waoga vijana wale. Sasa ni moja kitu ambacho ndio kinawapa ugumu kwenye mechi zenye intensity kubwa. Na ukiangalia kingine ni mabadiliko ya kiuchezaji. Mimi nasema Pacome ageuke kilainishi. Pacome sasa hivi amegeuka ni bolt nut, anawakaba wenzake. Pacome awe kilainishi, asiwe bolt nut. Pacome anacheza kwa kutumia mtindo wake wa zamani wa kasi, wakati kasi imepungua. Pacome anatakiwa acheze kwenye nafasi, position play. Weka twende kwenye nafasi kama anavyocheza Chama. Kasi yake sio mbaya, lakini mtindo wake wa kung'ang'ania mipira kama super glue kwenye karatasi inaleta ugumu kwenye timu, kwa sababu moja, anakutwa kwenye matukio anaharibia timu shape ya kujilinda. Unajua football tunacheza kwenye pattern. Sasa kwenye hiyo pattern wewe ukipoteza mpira na hauko sawa ku overload tena kwenye pattern, tafsiri yake inawatesa wenzake, kwa sababu staili ya kucheza ya Pacome anashindwa kuwatengenezea wenzake kwenye defensive overload. Kwa nini? Akipoteza mipira tayari shape ya ulinzi inakuwa mbovu, kwa sababu yeye anapotezea mpira kwenye final third ya mpinzani. Sasa unapopoteza mpira kwenye final third ya mpinzani, maana yake turnovers ni mbaya sana kwa timu ambayo kama mnacheza kwa kufanya double teaming. Sasa hiki ni kitu ambacho pia lazima kiangaliwe. Lakini tunaona pia mtindo wao kupoteza mipira kirahisi unaleta tabu. Lakini namna ya kuitengenezea timu yao pressing dhidi ya Simba pia wanaifanya pressing ya kawaida. Ndio mechi ile ambayo tuliona juzi. Sasa nini ambacho nakiona nafikiri. Lakini kitu kingine nilichokiona kwenye benchi la ufundi la Young Africans sio wazuri wa kusoma mchezo.
Sio wazuri wa kusoma mchezo.
Kusoma mchezo kwa sababu mchezo ule wao waliwakamata Simba vizuri tu. Mchezo huu ujao naamini wanatakiwa waonyeshe uzoefu wa kusoma mchezo. Lazima uwe mzuri kwenye game reading. Coach hamalizi kwa kupanga kikosi. Coach asome mchezo na mahitaji gani. Kitu ambacho naona kocha Steve Barker kaonyesha ana uwezo wa kusoma mchezo. Na Young Africans wanaweza kusoma mchezo. Lakini uwezo wa Young Africans kikosi chao kubatu na Simba, mzani huo wanao, ila ni squad selection na uwezo wa kusoma mchezo unataka nini. Na pia wachezaji wao wasione haya. Mtu wa sasa hivi atakuwa alaaniwe kwa maneno mazito ni Pacome. Pacome kageuka tatizo kwenye mechi yenye intensity kubwa kwa sababu moja, anakuwa na kasi ndogo, anataka kuamua na mpira yeye matukio. Hicho ni kitu ambacho lazima aambiwe. Anacheza na wenzake ndani, ile pattern ya kushambulia lazima achie mipira. Ukiona mtu kama Okero anachia mipira haraka kwenye nafasi. Yeye akipewa na mpira anataka kuongeza runs, speed ya kuruns hakuna. Na kuna mechi hazina runs kwa sababu watu wanakuwa wametengeneza compact unit. Close compact unit. Sasa kama kuna close compact unit, hakuna eneo ya kuruns, lazima uende kwenye position. Chezesheni mipira kwenye nafasi, tafuteni nafasi kwa kucheza, kwa kubadilisha direction na watu kufanya excellent quick combination play. Pigeni haraka muondoke. Sasa huwezi kufanya excellent quick combination play, nyinyi mnalazimisha kwamba ukimbie na mipira upunguze watu. Kasi ya kufanya hivyo hauna na watu washakujua wamepungua kasi. Kwa sababu mtindo wa kukimbia Pacome kupunguza watu ni runs. Excellent runs. Sasa hivi zile runs amekuwa sio aggressive kama mwanzo. Sasa watu wamekuwa wanambana kwenye runs. Sasa unapombana kwenye runs anaipotezea shape pili timu. Na akipoteza mpira yeye, sio kapoteza mpira yeye, kaiharibia timu mpaka mfumo wa kujilinda, kwa sababu hawa wenzake washajua huyu mtu unambana wapi. Nafikiri hilo ni eneo ambalo Pacome wakimwambia aachie mipira haraka itawasaidia. Au kuna wakati anakuwa mpira mtu kwa njia anataka kulazimisha kukimbia, akibana anapiga back pass. Tayari ushakuwa umeharibu ile umbo zuri la kutengeneza shambulizi.
Ina maana yule Pacome tuliokuwa tunamtazama kwenye michezo ya nyuma ni tofauti na tulivyomtazama kwenye dabi ama ulivyomtazama wewe kocha.
Tofauti kwa sababu moja. Unajua sio kila mchezaji anakuwa amechoka. Anatakiwa abadilishe mtindo wa kucheza. Kwa mfano huko nyuma kulikuwa kuna mchezaji mmoja anaitwa Ashley Young, nitawakumbusha watu kidogo. Ashley Young alicheza Manchester United, alicheza Aston Villa, si timu gani? Ashley Young nafikiri watakumbuka watu, nimesahau kidogo. Ashley Young alikuwa anacheza kama winga, wakarudishwa fullback. Mchezaji yoyote anayecheza pembeni hachezi muda mrefu duniani. Cristiano Ronaldo hachezeshwi pembeni sasa hivi.
Anarudishwa ndani. Nikikwambia tukitaja mawinga wote duniani wanaocheza pembeni huwa hawachezi muda mrefu. Pembeni ni eneo linalotaka kasi kubwa sana. Na wachezaji wa pembeni kumkuta na trend na kasi yake ile muda mrefu ni mara chache. Atawenda miaka miwili mitatu kwa nguvu kubwa, anashuka. Aya Robben watu wanakumbuka, wakina Franck Ribery watu wanakumbukwa. Mtu kama Thierry Henry alikuwa mjanja, baadaye wanamswitch anacheza ndani. Makocha walikuwa wanajaribu kuibadilisha kasi yake waipate eneo jingine. Pacome huyu mzuri sana na ni fundi, lakini bado anataka kucheza na kasi ambayo anaikumbuka yeye kichwani kwake. Hiki kitu kimepungua sasa hivi. Lazima abadilishe staili ya kucheza. Lazima abadilishe staili ya kucheza kuisaidia timu. Bado Pacome anataka ku execute runs. Atumie mbio. Akimbie watu kwa speed and static, wanasema speed and elastic feinting. Aende afike, aondoke, stop going, stop feinting. Sasa yeye aanze kuondoka kwa kuachia nafasi, kwa sababu ana kasi, uwezo kucheza na pasi ndio zimfanye kasi yake ipatikane kwenye kubadilisha mipira kwenye nafasi. Sio aanze kukimbia na mipira kwenye nafasi. Tabu analazimisha kukimbia na mipira kwenye nafasi. Kuna kitu kimepungua. Sasa wasiwasi wangu, tactical ideas, tactical idea wa Young Africans sijui ni nani ambaye ashauri, lakini naamini wameona, kwa sababu kosa hili niliona mechi ya Faraba, mechi ya Azam, nimeona mechi ya Simba hii, nimeona kuna kitu wanakinasa kwa Pacome, kasi imepungua. Na hasa akiweka fullback mwenye kasi, makosa yake anaonekana akitoa mpira amegonga. Lakini yule ni hatari sana akiwa anahama kwenye nafasi. Mzuri sana. Kwa sababu ana uwezo wa feint na nini, lakini asiwe na feint zile pembeni. Pembeni ukicheza pembeni kila mtu anakuona. Ukiwa unafanya yale matukio ndani ina faida. Na kuna wakati wanamalizana naye huko kwa pembeni. Sasa nini ambacho nakiona kutoka kwake mechi hii ya Jumatatu, ya Jumapili, Pacome akitumika hiki ninachokisema ana madhara makubwa. Kwa sababu Pacome akiwa analazimisha kupita ndani, Yanga na Simba hawana mchezaji mtundu kama Pacome akiwa analazimisha kupita ndani. Libasse ni energetic, bado umri wake mdogo, anaweza kukimbia, akalazimisha mibio, anatafuta maeneo ya kukimbia. Pacome atafute maeneo ya kupenya, sio kukimbia kama anavyocheza Clatous. Kwa anaweza kuwa anacheza ni wide playing player, lakini awe anafanya deep side movement, apitie ndani, alazimishe kucheza kwenye nafasi, kwenda kwenye nafasi, asilazimishe kukimbia kwenye nafasi, kwa sababu kukimbia kwenye nafasi watazizuia kwa wepesi. Kwenda kwenye nafasi ni ngumu, kwa sababu nafasi zinaachanisha watu kwa kucheza. Hicho ndio kitu ambacho nadhani akikiboresha itakuwa hivyo.
Kocha Zuberi, dakika 120 za mchezo uliopita pengine zilikuwa na athari kubwa sana kwa timu zetu zote mbili kwa ubora ambao wametuonyesha kwa dakika zote 90.
Bila shaka, kwa sababu dakika 90 tuliona mechi ambayo ilikosa ubunifu kwenye ushambuliaji. Dakika 120 tukaona sasa ni kuchoka kwa wachezaji na mipango ya walimu ikawa inafeli. Lakini dakika 90 timu zote mbili zilikosa ubunifu kwenye ushambuliaji. Hakuwa na ubunifu mzuri kwenye ushambuliaji, utengenezaji wa nafasi sahihi na ubora. Na mechi hii itakuwa tofauti kidogo kwa sababu inachezwa dakika 90. Mechi hii itakuwa tofauti kidogo kwa sababu unahitaji kujilinda na unahitaji kushambulia. Yanga wanabanwa na uoga tu. Uoga tu. Kocha wa Yanga uoga tu. Na mechi hii ita include uoga kwa sababu moja, kwa Yanga Africans watataka kushinda au kutoa sare. Kwa hiyo watakuja na nidhamu kidogo tofauti sana na mechi iliyopita. Kwa sababu hii sio finali inayotaka mshindi. Ndio maana nikasema approach ya hii game itakuja na uoga wa kimbinu wa Yanga. Kwa nini? Kwa sababu ukifungwa inakuwa mbaya zaidi. Unafanya mbio za ubingwa, zio imefungua geti sasa kila mmoja anaona ndani ubingwa ule. Ukitoa sare alama 6 mnaingia kwenye vita. Sasa nidhamu ya mechi hii kwa Yanga lazima iwe nidhamu ya kulinda sana na kushambulia kwa mahesabu, ambayo pia inaweza ikawa ina faida nzuri sana kwa Yanga Simba wakilazimisha pale, sababu Simba watahitaji sana ushindi, sio wazuri kuexpose midfield yao. Yanga wakiwa na nidhamu nzuri ya kulinda energy yao, mimi ningekuwa kocha wa Yanga, hii mechi nashinda na Simba.
Mechi unashinda kocha?
Nashinda kwa sababu moja, nashinda kwa sababu ya speed plan ya Simba kwenye mechi ni ushindi peke yake. Simba atataka afanye matukio yote kwa usahihi peke yake, ashambulie yeye, ajilinde yeye. Yanga anahitaji kujilinda Na kushambulia. Lakini mechi hatakiwi kupoteza, maana yake kufungwa ndio tatizo. Sasa kumvizia mtu anayekushambulia kwa hasira au anayekushambulia ili ashinde ni rahisi nzuri sana. Kwamba kumtega kwenye matukio na mapambano. Mapambano mnagawana. Halfway line hamwachi wapumue. Halfway line na mkinyang'anya kwenye mbawa.
Mpira inaenda pembeni.
Pembeni ndani. Pembeni ndani. Watu wako wakimbilie ndani. Mechi hii inaweza kuleta surprise. Lakini ukicheza nao hawa kama muda wote kifaranga na ndege mkubwa. Na sijamuona vizuri kocha Pedro, hiki ninachokisema sijakiona kutoka kwake. Accuracy attack, proper accuracy attack. Kwa sababu hii mechi lazima watamanishe Simba. Watamanishe waje gonga ndani. Unawakuta kina Diloki huku huku, mnaweka mrudi tena. Sasa Simba hii mechi wakitaka, Yanga wakitaka mechi, wana wachezaji wanategea. Sijamuona Pacome akishiriki unyang'anyaji mzuri. Sikufurahishwa sana na alivyocheza huyu Okello kwenye unyang'anyaji mzuri. Unanielewa vizuri shida na kukupa faida ya Simba wanaokuwa nayo. Majukumu ya unyang'anyaji Yanga Africans wanapotaka kufanya full pitch pressing, nguvu inapungua. Wanaweza kufanya full pitch pressing labda ukicheza na Namungo, nani, timu za matabaka ya kati.
Tuliwaona lakini na Azam Football Club walikuwa na ubora mkubwa sana.
Azam Football Club waliwavizia. Walikuwa wanakaa chini hapo. Azam wanatamani, wanakuja wanapigwa counter. Sasa kile walichokifanya na Azam wakifanya mara mbili na Simba. Simba watatamani. Na wasio watatamani, wanataka ushindi. Hawana namna, Simba ni ushindi kwenye mechi. Kwa lazima wawe aggressive sana. Sasa wakiwa aggressive sana, mkicheza kwa kujichanganya changanya na hizi tabia za wakati mwingine akina Maxi kachukua mpira hapa anapotezea ndani. Unajua Yanga wana wachezaji wanafanya masiara kwenye matukio muhimu. Yule Mwamnyeto yule, mechi ya juzi yule Mwamnyeto yule, nakwambia siku atanuniwa na mashabiki wa Yanga wote yule Mwamnyeto. Nilimuona mechi ya Azam vile vile makosa yake. Tunasema ni poor defensive concentration watu wa mpira. Poor defensive concentration. Ni mlinzi ambaye anatanda ndani na mpira bila shida. Ni mlinzi ambaye ana overconfidence wakati hana ufundi. Umeelewa vizuri? Anachukua mpira, mshambuliaji yuko pale, yeye anaanza kutetemeka hapa. Na kueleza yule nani yule mwalimu yule. Yule mwalimu ningemleta karakana yangu. Kwa sababu ni mwana speed, ukimfundisha kucheza na walinzi wenye kaliba ya Mwamnyeto ambao maamuzi yao hayaeleweki. Inakuwa kama redio inayotumia tape, mara imejinyonga, mara imefanyaje umenyowe. Maana Mwamnyeto sometimes ni kama redio inayotumia tape. Hiyo ni shida wakati mwingine. Inaweza ikaleta risk. Mimi nasema kwa sababu kwenye football lazima uweze kubaini udhaifu wa mlinzi. Yule Mwamnyeto yule wamwambie yule ana makosa. Bwana, hujaona mechi ya juzi kule?
Nimeiona kocha.
Lakini yale makosa ukiexpose tu. Ukiexpose tu umempata kwa sababu anatetemeka na kigugumizi. Mechi ya Azam Alitani ni basi tu kakutazama kwa clear. Hiyo juzi karudia hivyo hivyo tena. Sasa unaangalia ni back to back game. Tena ni mechi kubwa za maamuzi. Anafanya makosa hayo hayo. Sasa pressing kubwa kwao. Kiki na yeye kama Mwamnyeto wale maamuzi hayaeleweki. Yaani yeye ni mlinzi mzuri kupambana na mpira unaokuja mbele ya macho yake, sio mipira anayoimiliki. Inaweza ikarahisisha watu wakapata goli jepesi. Na anaweza akatengeneza pressure ya makosa kama yale. Kwa sababu wakati mwingine decision yao inakuwa sio nzuri. Lakini kingine ambacho nakiona pia kwenye mechi kuwa ngumu zaidi pia kwa Yanga ni mentality. Inabidi waishushe chini tempo. Na kocha washamvuruga tayari. Kwa sababu kocha ku mechi ya dabi ya kwanza ilikuwa sare ile ya sare ile. Umeelewa vizuri? Sare wamecheza vibaya. Hii ya pili kocha kaanza kufungwa. Mentally kocha hayuko vizuri. Ndio kocha pekee wa Young Africans kule karibuni anafungwa dabi. Amecheza vibaya dabi ya kwanza akafungwa dabi ya pili. Mentally hayuko vizuri. Hadi wao wachezaji walioshinda sana dabi nyingi mentally hawako vizuri. Maana yake sasa hivi anakuwa kama mwizi. Aliyezoea wizi sasa wanaanza kumfukuza, wanamtandika. Au mbabe wa zamani ambaye kapungua nguvu anapigwa na vijana. Unaelewa vizuri? Maana Yanga sasa hivi anakuwa kama mbabe wa zamani aliyepungua nguvu anaanza kupigwa na vijana.
Umeelewa vizuri? Kwa mentally kocha Pedro anakuwa kama mbabe wa zamani aliyepungua nguvu, anapigwa na vijana. Anaanza kuwa kujiamini, anapoteza. Sasa mechi hii haitakiwi waende kama mbabe wa zamani ambaye anaanza kupigwa na vijana. Wabadilishe mentality kuanzia wachezaji. Kwa sababu ukiangalia wachezaji wa Yanga sio nzuri. Fikra zao, mentality. Mimi nikiangalia football, nazungumza coach football, ukiangalia mentality, wanaamini haweni wana timu lakini sio nzuri. Unanifahamu vizuri? Hiyo inaanzia kwa wachezaji dhidi ya Simba, lakini sio timu zingine, dhidi ya Simba. Hiyo spirit waitoe. Hiyo spirit waitoe.
Kwamba Simba wamekuwa bora zaidi.
Mashabiki wachezaji wa Yanga wanaamini wana timu yao, lakini mimi nakuuliza, mechi ile walipoteza kwa mbinu, sio ufundi. Wakija na hesabu nzuri ya kumpashia kiporo Simba, wanaweza wakashinda. Yanga wanatakiwa wacheze kama wanapasha kiporo mechi hii, wasijiingize kwenye mtego wa kupambana. Na watega wale. Wanakuja ndani, mnakwenda mnaondoka. Simba ili bomu la petroli wanakuja linawaka haraka, naweza likazima haraka, lakini wao wanahitaji kushinda tu. Ndio maana nikasema mechi hii ni ngumu na uwanja ule ni mgumu, na moja ya kitu ambacho nakiona inahitajika utulivu sana. Sasa Yanga wasije kwamba sasa hapa kama tunacheza finali, ile sio finali kwao. Ile sio finali, ni mechi ya ligi, nataka alama. Toa sare alama 6, ukishinda alama 8. Simba anataka ashinde, na Simba lazima atataka ile mechi ashinde. Na uwezo wa kufanya hivyo wanao, kwa sababu kama Yanga watafanya makosa ya kutufanya pressing kipindi cha kwanza kama mechi ya finali, afu mambo yakaribika, sio. Na yule kocha wao wamwambie angalie mechi kwa ukubwa, mechi ile ina mahitaji ya alama ama kushinda. Kwa hiyo wakati mwingine ningekuwa mimi namshauri, naambia bwana, sikiliza hii mechi kama kupasha kiporo, kwa sababu baba ushaiva huu. Chakula kishaiva, sasa unakipasha. Ukiweka moto mwingi unaunguza kabisa na kinatia mpaka harufu akiliki. Kwa wacheze kama wanapasha kiporo Young Africans.